Kitu moya niko napenda kubambia batumishi ya Mungu, vile muko pale mwe bote batoto yangu, mjue kama Mungu alitupatia muzigo. Hii muzigo Mungu alitupatia ni ya kupeleka injili mpaka mipaka ya dunia. Naona katikati yenu watu wengi sana wameshikwa na woga na hofu. Unapomtuma anasema nitaenda je kule maparsele iko bei, kuinchi kule sina ndugu hawanijue. Sikia, Yesu anasema na wanafunzi, anabambia ya kwamba inabidi mimi niende mbinguni nikawatayarishie ninyi makao. Sikia, hakuna mtu anaweza nishuhudia kama hapa duniani, kati ya maraisi, kati ya watu wote ambao wana upako, kati ya watu wote ambao wana pesa, ya kwamba kuna mtu amekwisha kutia miguu yake mbinguni. Hata Obama hakutia mbinguni, hata rais mmoja kwa hii nchi. Biblia inasema kama mimi na wewe tuko na makao mbinguni. Haleluya! Acha kuogopa kwenye utatumwa kwenda, kuko makao. Ijapokuwa utatuma kwa mipaka ya nchi, hata kama utatumwa Ulaya, hata kama utatuma kwa Waarabu, hata kama utatumwa katika ile nchi ambao wanachinja Wakristo, ujue ya kwamba tuna makao, usiogope. Labuda kutokusikia vema andiko kuna wakoroga watu wengi. Kama Kristo anasema tuna makao mbinguni, tuna makao, hapana Ulaya. Wale watu wa Ulaya wanahitaji wapate makao, na labda hawajapata ile neema ya kuwa na makao. Lakini mimi na wewe tulioamini damu ya Yesu tuna makao mbinguni. Tosha woga, hata wakikutuma wapi. Oh, parcel kule iko bei kupata. Kama tuna parcel mbinguni, kama tuna makao mbinguni, tutakosa makao sababu ni Ulaya? Tutakosa makao sababu ni nchi ya kigeni? Tutakosa makao sababu watu hawampende Kristo? Kama tuna makao mbinguni, tuko na makao. Labuda chenye kuwatisha ni kutokusikia vema andiko. Misio Mungu alitupatia ni ya kupanua injili yende popote paka mipaka ya dunia. Hata tukimuuliza Yoshua atakwambia kama uko mjinga. Yoshua Mungu anamwambia kama kila fasi miguu yako itakanyaka na kupatia patakuwa pako na utapamiliki. Hebu ondoweni woga, twende na injili. Unapotumwa usiogope, una makao. Hata kama nyumba zinalipwa kwa bei ghali, una makao. Hata kama watu huko hawataki Kristo, ujue kama una makao. Anasema kila fasi miguu yako itakanyaga na kupatia, patakuwa pako na utapamiliki. Kwa hiyo mimi baba yenu sina woga, hata kama mtanishusha Ulaya, huku nikiwa tu na Biblia, ninajua ya kwamba nina makao. Ugeni ni siku moja, ugeni ni juma moja, lakini juma ya pili nina makao. Haleluya! Mjipikie makofi watoto bangu, mutoshe boka. Misio tulipewa ni ya kwenda popote ulimwenguni.